Mimi Pastor Sharon, karibu kwenye peji yangu. Ukifunga unakuwa katika roho. Kwa hiyo matendo ya mwili unakuwa huyafanyi. Yaani ukifunga unakuwa katika roho kwamba unakuwa rohoni. Kwa mfano, labda ulikuwa una shida fulani. Ukifunga Mungu anakujibu. Lakini sasa sio kujibu kwamba ataitatua ile shida yako kwa wakati ambao unataka wewe. Ni wakati ambao Mungu anataka. Kwa sababu anaweza akaitatua hiyo shida hapo, kumbe kuna shida nyingine ambayo Mungu anataka kuitatua kwanza, au kuna sehemu fulani Mungu anataka kukuweka kwanza ili hiyo shida nini iishe. Lakini leo hii sisi binadamu tumekuwa na haraka. Unafunga siku 3, hamna jibu. Unafunga siku 4, hamna jibu. Mungu ajibu. Ngoja niende kwa Kalumanzira. Unaenda kule, unaambiwa usipeleke kuku, si vitu gani. Lakini maombi ya kufunga ni maombi ambayo yanaleta, yani yana majibu ya haraka kuliko maombi mengine. Ni sawa, yanaumiza sometimes, tumbo unaweza ukaumwa na nini. Saa nyingine shetani tu anakuingia anakuambia wewe utawezaje kufunga kwa sababu una vidonda vya tumbo au unaumwa na nili tumbo la gesi na nini. Lakini lazima tujishindie, na ukimaanisha Mungu anatuma malaika kuja kukusaidia kufunga. Zamani walikuwa wanatumia malaika, lakini tunaona baada ya Agano Jipya, baada ya Yesu kupaa, Roho Mtakatifu tukashushiwa. Kwa hiyo Mungu anakutumia Roho Mtakatifu anakuja kukusaidia. Danieli, ukisoma kwenye kitabu cha Danieli inasema kwamba kuna saa mpaka mfalme wake alitaka nini? Alimrudisha nyuma. Yaani alikuwa hataki anapofunga. Lakini Mungu akamwagizia malaika aje kumsaidia. Lakini ukija kwenye Agano Jipya kwamba baada ya Bwana Yesu kuondoka akasema mimi sitawaacha mayatima, nitawaachia nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukishaanza, yani ukishaonesha ile nia ya kufunga, unapewa nguvu na Mungu. Amen. Tutaanza kufunga. Tutaanza kufunga. Amen. Tuendelee. Ukifunga pia lazima ujiangalie matendo yako. Lazima ujiangalie matendo yako, matendo ya upendo. Huwezi ukawa unafunga alafu unapita kwa majirani unamsonya. Unaenda kwa ndugu yako unamsonya, unaongea vitu vya ajabu ajabu kwa majirani. Unafanya baadhi ya dhambi pia haitakiwi. Ukifunga utakuwa